Unakuta mwenyekiti wa vijana ACT Abdu Nondo, mwenyekiti wa vijana CCM anaitwa nani? Mwenyekiti wa vijana CCM sijui nani nani nani, mwenyekiti wa vijana yule wa Chadema sijui anaitwa sijui nani nani nani. Wanatakiwa watofautishe kati ya kisomo na akili. Unaweza kuwa umesoma lakini akili hamna. Sasa mimi nawaomba tukutane kwenye mdahalo, waje wao tukutane, kwa sababu naona hawa watu kwanza, asilimia kubwa wanakuwa ni watu ambao hawajawahi kuchaguliwa na wananchi, kuongoza wananchi. Ni watu ambao wanapewa nafasi kutoka kwenye viongozi wao. Yaani hawajawahi kwenda sehemu watu wakavoti kama bwana tumekuchagua wewe ndio uwe kiongozi wetu, wananchi. Ndio maana kuna vitu anaongea unaona kabisa huyu anaongea vitu gani huyu? Umeelewa vizuri? Sasa mimi nawaomba kama watakuwa wako tayari, mimi nitaiomba hata ofisi yangu Wasafi FM watupe pale kwenye Jana na Leo kuanzia saa 11 waje wote, tuje pale tubishane, tuweke malumbano ya hoja pale mezani na wenyewe wasomi na akili nyingi, tukutane pale.
Kwa sababu ya nini mpaka
Sababu moja, mimi nimemsikia yule jamaa wa Chadema anaongea vitu unaona kabisa kabisa huyu ni mtu hajui anachokiongea. Anamlaumu Diamond kwenda kufanya show sehemu karibu na yeye wana wao walipokuwa wanafanya mkutano. Sasa biashara ya Diamond na yeye vina mahusiano gani? Diamond analipwa hela ili afanye kazi. Ile show wasanii wameenda kule, hakuwa Diamond peke yake, lakini target yeye amemtarget Diamond. Kulikuwa na JUX, kulikuwa na Chege, kulikuwa na nani, Chidi Benz nani, lakini target ni Diamond, wala hamna shida. Lakini je, Chadema kuna siku mshaenda kwa Diamond mkasema bana sasa tunakutaka uje kwenye mkutano wetu hapa Jangwani? Akakataa. Bei yake ni dola 100,000 kwa show moja. Nyie mkiwaza dola 100,000 mnaona ni milioni 250, mnaona ni bora mnunue pick up ngapi mwende mkafanyie nanili, mkafanyie kampeni. Wenzenu akitoa hela Diamond afanye show, akaenda kufanya show, nyie inawauma. Inaonekana kama ana support huko. Sasa huyu mtu anafanya biashara. Nyie mnaamini viongozi wenu wana mvuto. Viongozi wa Chadema wana mvuto, wana nguvu, wakienda sehemu helikopta na kila kitu. Bora mkodishe helikopta, msimpe msanii. Kwa hiyo hamsupporti kabisa sanaa yetu. CCM wakienda sehemu kufanya mkutano wanachukua wasanii 50, 30, wanawapeleka, wanawalipa, wanapandisha mandege, wanawapeleka kwa ajili ya kwenda kusupport. Nyie mkifanya mikutano yenu, labda msanii mtapata labda huyu Nay wa Mitego mmoja ngapi? Hamtupi nafasi sisi tukafanya biashara na nyie, wala hamtaki. Hamtupi nafasi, hamtupi madili. Kama maana Baba Levo tunataka uje perform kwenye mkutano wetu, kuna hichi. Ah, basi Baba Levo sasa sio msanii, ni mtu wa hovyo, hafai. Basi haya, Harmonize tunataka uje perform kwenye mkutano wetu, milioni 150 hii hapa, njoo kwenye mkutano wetu. Hiyo nanili sisi hamtupi. Mkikaa mnaona kama vile wasanii wote wamelalia upande wa CCM, wanatulipa tukienda kufanya show zao, wanatupa keshi zetu, tunapewa hela, tunalipwa, tunaenda kufanya show, unakula vizuri, unajigaragaza, unalala hoteli nzuri. Nyie hoteli nzuri mnataka viongozi wenu walale hoteli nzuri na kila kitu. Sisi tunawasupportije? Kwenye mambo yenu ya kikwama tunawasupportije? This is a business. Hii ni biashara. Hii ni biashara ya mziki. Kama mnataka kufanya biashara na sisi, tufanyeni biashara. Sio kama mnanielewa. Tufanyeni biashara. Leteni hela, twende tukafanye kazi zenu. Sisi tuko kwenye radio pale tunatangaza kila siku vitu vyenu. Tunatangaza tangu Mbowe alipokuwa amekamatwa, amekaa gerezani, kila siku wanavyosema viongozi wa dini tunaenda pale, jamani, viongozi wa dini wanasema Mbowe aachiwe, elelelele. Vyote hamsikiagi, mnasubiria kabisa dakika moja ndio muende mkaingilie humo humo. Unamsikia tu kama Tundu Lissu anakaa kabisa kwenye nanili, kwenye mkutano wa hadhara. Baba Levo kapewa hela na DP World. Jamani, mimi hao DP World hata siwajui wanaongea Viarabu, wanaongea vitu gani. Alafu pia ni kama hamshiki ajenda moja. Yaani ni kama kakiibuka kakitu mnakimbilia huko nako kakitu. Yaani hamshiki. Sisi wote tuliungana na nyie Chadema kwenye katiba mpya. Tukashikana mkono kama sasa katiba mpya itapatikana.
Ilivyotokea DP World mmeviacha vya katiba, mko kwenye DP World. Huku kwenye katiba mmemwachia nani? Sasa hivi mmehama DP World, tumshambulieni Diamond. Jamani, sasa mnatupoteza. Chama kinatakiwa kiwe na msimamo. Kwa hawa vijana ambao wamepewa nafasi na vyama, wenye vitu vya vijana, niko nawaomba waje tukutane sehemu moja, tuongee. Nadhani kuna elimu hawana, wamesoma na kila kitu, lakini kuna elimu ya mtaani hawana, hawajawahi kuingia mtaani. Mimi nimekuwa diwani miaka 5, wananchi wamenichagua, najua. Ndio maana kuna vitu nyewe mnaongea kwa sababu hamjawahi kuchaguliwa na wananchi, hamjawahi kusikia uchungu wa kugombea alafu kusikilizia matokeo. Yaani wananchi umewaambia vitu vyako alafu umekaa achana kusikilizia matokeo ya kampeni ambayo umempigia mtu mwingine, kama unasikilizia atashinda au atashinda. Wewe mwenyewe umekaa hivi unasikiliza hao wananchi sijui wameenda mle kule wamedumkiza kura yangu au wamefika mle ndani wamenigeuka. Ni hatari. Kuna muda mtu mgombea unampa mpaka mpiga kura simu. Bwana, ukishapiga kura nipigie picha nije nione kama kweli umenipigia mimi au la.
Rushwa.
Njooni. Nataka tuje tufanye mdahalo kwa pamoja nyie wote. Tena hawa watatu ndio nawataka. Mwenyekiti wa vijana CCM, mwenyekiti wa vijana ACT, mwenyekiti wa vijana Chadema. Njooni pale, tuko live masaa 3 kuanzia saa 11 mpaka saa 2 za usiku kwenye Jana na Leo. Tukae tuongee.
Baba Levo unafanya kama sehemu ya wanachama, kitu ambacho huenda kinachangia wao kuona nyinyi ni wanachama wa chama kile, huku tena mkiweza kuja mtaonekana
Hayo ni maneno ya mtu, atakuwa huyo mtu mweu kwamba eti wasanii wakienda kufanya show za CCM wanavaa nguo za CCM kama wanachama wa CCM na kila kitu. Tukienda kufanya kazi za Tigo tunavaa matisheti ya Tigo. Si Airtel tunavaa Airtel. Tukivaa na Voda tunavaa matisheti ya Voda.
kwa maana
Ukishalipwa hela unafuata masharti ya mwenye hela. Sasa mtu amekulipa hela zake uende kule ukavae t-shirt ya Chadema na umeenda kwenye mkutano wa CCM, haiwezekani. Chadema wakitulipa hela tu tukaperform kwenye mikutano yao, tukikubaliana kibiashara wakatulipa hela zao, tunavaa People's Power, tunaingia kushambulia. Tukimaliza hapo tunavivua, tunarudi kwenye tunaendelea maisha yetu mengine.
Okay, Baba Levo, naomba tuambie, tunafahamu wewe ni member wa ACT, si ndio? Kwa jinsi ambavyo umezungumza hapo ni kama vile umerudi nyuma kuwa neutral, kwamba hautaki kujihusisha, kujiattach kwenye chama chochote kwa sasa, na inatokana maybe na kazi yako ambayo unafanya sasa hivi ya utangazaji. Lakini pia wapo ambao wanasema kwamba Baba Levo, hii tetesi nilisikia, Baba Levo tayari ni swala la muda tu kutambulishwa kuwa mwanachama wa CCM.
Mimi niseme wazi. Kwanza ni kweli kabisa kwamba nimerudi nyuma hatua moja na kuviangalia vyama mbele, mimi nikarudi nyuma nikana viangalia na mimi kama watu wengine wanavyoviangalia. Na swala la kwamba Baba Levo atakuja kuhamia chama fulani, atafanyaje, hiyo ni maamuzi yangu binafsi. Hamna mtu anaweza kunishikia kamba, lakini kiuhalisia bado tuna nafasi vijana za kuweza kugombea na kuwasaidia wananchi ambao kiuhalisia inaonekana kabisa bado wamenasa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niseme wazi, 2025 kwanza nitagombea.
Chama gani?
Ya, chama ndo sijajua, lakini
Sasa umeshaangalia itikadi za chama na mwelekeo wao.
hata nafasi nayogombea sijajua kama nitagombea nitarudia udiwani au nitagombea ubunge.
ndio ulisemaga udiwani una njaa.
Yaani udiwani una njaa, lakini unapokuwa unawasaidia watu, kwa sababu sasa hivi nina mahela. Kwa sio kutegemea, sitegemei tena hela za udiwani ndio ziendeshe maisha yangu.
Utarudi kijijini? Utarudi kijijini Kigoma?
Sio lazima Kigoma.
Kuna siku uliposti ukasema kwamba Zitto ajipange uchaguzi ujao utagombea ubunge pale Kigoma.
Yeah. Ni kweli na nafasi ya kugombea ipo. Upande wa brother wangu wa Zitto Kabwe, kiuhalisia yeye ndio mwalimu wangu alionifundisha mambo ya siasa. Vitu vingi amenifundisha, vingine nimevielewa, vingine nimevifuata, vingine sijavifuata, sivitaki. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu yeye mwenyewe anavifanya, mwenyewe ukikaa hivyo ukiangalia unasema hivi sitaki. Lakini kuna vitu ambavyo anafanya, ametufundisha, tumepata itikadi, tumeona kabisa kuna namna ambavyo ukivifuata unaweza ukapata maslahi. Lakini nilimwambia Zitto baada ya kuona ni kama anamtengeneza Abdu Nondo agombee Kigoma mjini. Na wakati ule mji sisi ndio tusha henyeka nao, tushapata nao shida, tukafungwa mpaka na gerezani kwa sababu ya haya masiasa. Umeelewa vizuri?
So uje mlete mtu mpya mpya tu alijiteka mwenyewe alifanyaje? Eti ndo agombee pale, haiwezekani. Umeelewa vizuri? So imekaa hivyo.
Kwa kama akiendelea
Mzima au ni mwehu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unajua YouTube akiona mtu amefungua account unaona ni mzima, ukiuliza ile maswali yake wakaona ameajibu vizuri, waona ni mzima. Yule kichwa chake ni kibovu. Wewe nyimbo umeisikia?
Nyimbo ya msanii nimeisikia.
Ya huyu. Umeisikia? Amekopiwa nini? Wewe ndio mwandishi wa habari, sema amekopiwa nini?
Nimesikia kuna mimi kwa upande wangu, upande wa beat nimesikia kidogo.
Sasa biti Diamond anapiga biti na JUX.
Hata kuna bimelody kidogo kama sio sana.
Wewe bana usiseme vimelody kidogo. Nisikie nikwambie yule msanii ni mwehu. Na nyimbo kushushwa na kupandishwa YouTube ni kitu cha kawaida. Ilishushwa nyimbo ya Diamond na Nio. Au hujui kama ilishushwa?
Lakini yeye anasema kwamba anasema alimtumia nyimbo juzi.
Ikapandishwa. Yeye mwenyewe kapigwa copyright sasa hivi. Unajua hilo? Yeye pia kangoka.
Kashushwa na
Nyimbo yake imeshushwa. Sasa hatuwezi kuwa tunakaa hapa kwenye press yangu nimefanyia nyumbani na mjadili mwehu kutoka Kongo. Huyo ni mwehu. Umeelewa vizuri? Huyo ni mwehu. Wewe Diamond huwezi kumuondoa ukimtoa pale kwenye trend. Umemtoa trend namba 1. Aya, leo kaachia ngoma Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Umelisikia dude lile? Anarudi pale pale. Ni mpaka Januari. Ni mpaka Januari mdogo wangu. Nakuhakikishia wewe amini hichi ninachokuambia. Kama uamini basi bakia wewe. Ni mpaka Januari yule hawezi kutoka pale kwenye trend. Enough is enough. Na kama kuna msanii ambaye mnaamini anaweza kumtoa niambieni hapa.
Unazungumzia vipi ngoma ya Diamond na Koffi Olomide Achi?
Sasa achini mchezo. Achini mchezo.
Kimataifa.
Achini mchezo.
Levo, mimi na mimi nakuhamisha kama alivyokuhamisha Novemba Roja. Tuliona juzi Wasafi Festival imezinduliwa na Diamond alitia comment kwamba anaweza akawepo Abdu Kiba, mdogo wake Alikiba, na pia amesema wana collab naye. Tuambie kwanza ile situation ya Abdu Kiba kwenda nyumbani kwa Diamond ilikuwaje? Mbona Abdu Kiba anasema yeye hajui amejikuta yuko pale. Hem, tusimulie ilikuwaje ile situation.
Mimi nataka nikwambie tu wazi, Abdu Kiba ni mtu safi sana, wala sio mtu wa magomvi. Kwanza kuna hata ukimshambulia Abdu Kiba wewe mwenyewe unaona aibu, wewe unayemshambulia Abdu Kiba. Sasa wewe ushamuona Abdu Kiba anaongea? Hata interview kufanya anaweza akafanya moja baada ya miaka 16. Ni interview hii moja. Abdu Kiba bora hata kaka yake Alikiba anaongeaga ongeaga. Yeye Abdu Kiba haongeagi chochote.
Hiyo link.
Mimi naonaga ni bubu. Sasa uweze kwenda kumshambulia Abdu Kiba, ni mtu wa watu, anaga matatizo, hanaga ngorane na mtu yoyote, na ana kanyimbo na Diamond Platnumz. Kwa kuendelea kumshambulia kutaka kutengeneza conflict of interest for nothing.
Okay. Wakati Diamond anaendelea na mabishano yake na Alikiba, watu wote ambao wako upande wa Diamond walikuwa wanaamini Enjoy ni kali kuliko Sumu. Baada ya tu Diamond kukutana na Abdu Kiba, wakaimba ile Sumu, watu wote wa upande wa Diamond, Wasafi kuu nzima, wakaanza kuposti nyimbo ya Sumu kwamba ni nyimbo kali sana, ila tu baada ya Diamond kuonana na Abdu Kiba. Na hiyo ni moja. Ilikuwaje? Kwa nini baadaye mkageuka? Pili, issue ya Diamond kumgusa mke wa Alikiba ilizua taharuki. Yaani ili watu walimgeuka tena Diamond kwamba kwa nini kama ni bato ni bato nyie wanaume. Kwa nini uingize mke wa mtu kwenye ugomvi wenu? Wewe ulifikiriaje huko kama Baba Levo?
Na yeye mwenyewe alihusika Baba Levo na.
Haya, na yeye ulituma madogo yako.
Mimi nadhani cha kwanza kuhusiana na Sumu, ambaye anasema Sumu ni nyimbo mbaya, huyo atakuwa amechanganyikiwa kwamba Sumu ni nyimbo mbaya. Chikuka hapa. Ile Sumu Marioo na Alikiba ni nyimbo ya hovyo na kila kitu. Huyo ni mtu mweu. Ile Sumu ni ngoma kali. Umeelewa vizuri? Marioo na Alikiba ni wasanii wakali, walikutana kwa pamoja wakafanya wakachapa ngoma. Lakini walikuja wakachapwa na Enjoy ambayo imekutanisha Diamond na JUX. Sasa Diamond na JUX kuwa ngoma kali haimaanishi kwamba Sumu sio ngoma kali. Sio kama unanielewa. Diamond na Alikiba wana fitina ambayo ni ya miaka mirefu, miaka mingi. Na kuna muda mtu akikosa silaha anachukua lolote akushindilia hilo tope ili ubaki unahangaika nalo, yeye ajikatae endelea mambo yake mengine. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Alitafuta chochote ambacho anaweza kumshindilia nacho Alikiba ili amtolee kelele. Na hili kelele iliisha. Kelele iliisha. So kiuhalisia Diamond na Alikiba ni mahasimu na hilo tunakubali. Na kiuhalisia kabisa na mimi naamini uhasimu wa Diamond na Alikiba uko kwenye level ambayo ndio tunayoitaka. Hao wengine walikuwa wanajiingiza kwenye vita ambazo hawaziwezi na wamejikuta wamepata hasara sana.
Hasara, wametumia hela nyingi sana kupambana na Diamond na wametumia nguvu nyingi sana, lakini mwisho wa siku wameonekana bado ni wadogo, Diamond bado yuko pape kwenye level yake ya juu. So watulie.